Inaanzia Tokyo mwaka 1950. Sasa tuliza ball kiwanja ndani ya Ido katika dojo ambayo unaongelea nini? Vua viatu. Ah. Wanapendaga sana hiyo hali kwenye picha.
Where is
My master?
Mwalimu wangu, babangu Asema ndio namjua dingi yako.
I knew your father. Fortunately, my name is James Wright.
Bahati Mmoja ambaye inaitwa Banata. Batan, panaitwa Batan. Alikutana naye sehemu inaitwa Batan. Habari nyingi sana kuhusiana na huyo mtu great fighter ambaye ni wewe, ambaye una forbidden move, unaficha mapigo.
That knew the East Forbidden move. You come to my dojo.
Umekuja kwenye dojo ukaleta shida kwa heshima yenye heshima.
Bring trouble.
Piga huyu. Wanafunzi wakaambiwa wafinye hii jamaa. Anasema Mr. Right, nataka nikupe janga leo, nikupe matatizo.
You trouble.
Amia! Achuma ikashika nguo kuchanika watu kutafutana. Matatizo gani alileta kwenye familia? Yoko binikiza gizanga bini pigwa. Hiyo inaitwa fujisu. Acha tanulia vijana. Tikiti maji na nyundo, mshenzi nini?
Is it you've come here for?
Nini kimekuleta? Ni sababu ni nini? Anasema Aprili 1900 ndani ya Batani 42 katika sehemu moja ambayo ni karibu na Filipino. Sasa kilichomleta ujamaa mwaka 42, nchi alikuwa na miaka 20 kamili kwa sababu alizaliwa mwaka 22. Kwa leo nimemkumbuka baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sawa, 1950 Wajapani walikuwa wamemaliza miezi mitatu katika kampeni yao ya kuhakikisha wanachukua upande wao wakai kwa ugumu zaidi dunia kwa mikakati na mipangilio yao. Kwa hiyo kuna kisiwa kimoja kinaitwa Kwanglong. Hichi ni kisiwa ambacho Wamarekani hawakumruhusu mruta mtu kumtoa nje katikati, jibu kupambana naye kumchomoa sehemu hiyo. Lakini bado alikuwa anasikia vishindo. Kuna mzigo ulikuwa unamwaga mizigo. Kuna jet. Basi bana, hata uwe na shida kiasi gani, ataleta usiku na ataleta na mchana. Asubuhi bado ilikuwa ni ya kashikashi sana kwa miaka hiyo, wakati wa Japani bado wanahitaji kuitawala dunia. Sasa maisha yalikuwa bado yanazidi kuendelea ndani ya msitu bwana, kuhakikisha hii sehemu haina shida yote. Hii sehemu inaonekana ina ulaini rehemu. Haya, nyie mtalinda kushoto na kulia, magharibi, kaskazini, kila mtu atakaa kwenye engo yake. Yani lakini ukweli ni kwamba wakati huu bwana Adkins Scott alikuwa amechili na tomato sehemu hii. Subiri. Mwamba ni kama anahisi kitu katika asubuhi. Twendeni mbele. Wako na rifle nini luneno? Hujui, tulia hapo. Tutakufundisha. Kwa hiyo walikiruka ni mtego wa malaa, lakini wao walikuwa wanazidi kuvuka katika sehemu hii. Scotting mwamba amechili hapa hivi kwenye kona. Mtungasa na wako wawili ni mbaya. Waligundua ni kweli kuna raia. Je, ni tunda alilodondoka katika miti mirefu? Wako wawili hawa hapa. Ukisikia wamedansi, chelewa. Alikutana nayo. To double clutch. Uti au miguu sometime yani vina. Angalieni, wanasikia mraundi huku mzunguko na mlio mlio. Bwana huyu aligundua kwamba hawako peke yao. Wale wawili ni zaidi ya usalama wa maisha yake. Mziki POW ukiita hivyo itakuwa bana niite engineer wa bongo na mbwembo na sijitingishe. Sasa lugha sijui ni gongana, mzunguke hivyo hivyo ile wasimue. Huyu
Utose.
Shusha kisu chini hicho. Aliweka mali chini. Ndicho ndio ilikuwa za wakuu. Anasema mfunge. Kubaliana na hii ndo kambi ama ndo ofisi, jaribiana kila pakikucha. Kuangalia walikuwepo tangu enzi za mwaka 42, ambaye anaweza akawa na laki na jioni akawa hana buibui. Nani anafika sehemu husika mali huku? Wa kikosi hichi chote alikuja na mgeni. Mtu ameletwa mzungu kwenye kambi za ki